Kwa wengi uhusiano kati ya Vera Sidika aka Queen V Bosset pamoja na mwimbaji wa muziki wa nchini humo nchini Kenya Otile ulikuwa unaonekana kama vile ni geresha tu ama kama wanavyofanya siku hizi vijana kiki, lakini kadri siku zinavyokwenda inaonyesha kabisa kwamba huu ni uhusiano serious na wanapendana kweli kweli. Na sasa wameyapeleka mapenzi yao hadi Mauritius, wapo nchini humo kwa kile wanachokiita baecation, yani vacation. Wamekwenda Mauritius ambapo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Snapchat unaweza ukaona jinsi ambavyo wanafurahia vacation yao. Ni kama fungate fulani hivi, ni kama vile wametoka kufunga ndoa, lakini sivyo, ni vacation tu ya pamoja, na hii pengine inafanya uhusiano wao unakuwa strong zaidi. Miongoni mwa picha ambazo wameziweka ni kama hii ambayo inamuonesha Brown Otile akiwa amembeba Vera kwa mikono yake vizuri kabisa, na Vera kuandika "Get you a strong man that can carry you like a little baby", kwamba tafuta mwanaume ambaye mwenye nguvu anaweza kukubeba kama mtoto mdogo. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo walivyo na furaha katika picha hii. Na picha hizi zote ukiziangalia unaona zina hii ni watermark ya kile kinachoitwa Bonfire Adventures. Pengine huenda wakawa ndo wadhamini wa trip yote hii, kwa sababu hawa ni watu maarufu, na watu maarufu siku zote wanakuwa wana endorse products mbalimbali ama service mbalimbali na wanalipwa, au sio? Huenda wakawa wanatumia pia nafasi yao kama watu maarufu ya kufanya ubalozi wa kampuni hii ambayo inagharamikia kila kitu, safari hizi na mambo kama haya. Ni vitu vya kawaida kwa wasanii ama kwa watu maarufu, na ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao sasa hivi wanafuatiliwa sana hapa Afrika Mashariki. Ni couple ambayo ina make headlines sana, sio Kenya tu lakini East Africa nzima. Kwa hiyo Otile Brown pamoja na Vera Sidika wako Mauritius ambako wamekwenda katika kile ambacho wamekiita baecation, na wanapendeza kweli kweli, na mapenzi ni mazito na mashabiki they're crazy na hiki ambacho kinaendelea. Una mtazamo gani kuhusiana na couple hii? Unadhani ni couple ambayo itadumu, itakaa labda zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miaka miwili, ama ni couple ambayo hivi karibuni tu tutaona kwamba tayari imekwisha vunjika? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.